Tukiendelea na somo letu la elimu ya dini mashuleni, kitabu chetu cha kwanza kwa wanafunzi wa darasa la kwanza na wale wenye kutaka kujifundisha Uislamu. Tunaingia katika mlango wa fikhi. Uislamu ni nini? Maana ya Uislamu ni hali ya mmoja wetu kutaka salama kutoka kwa Mola wake, akiwa ayafanya yanayomridhisha Mola wake ili aipate salama hiyo. Uislamu ni dini ya aliyeumba. Uislamu ni dini ya mitume wote waliotumwa na aliyeumba. Uislamu ni dini ya haki, ndiyo maana mitume wote wakatumwa na dini hiyo. Mifano ya mitume: Nabii Musa, Mtume Musa aliyepewa kitabu cha Taurati. Nabii Yesu Isa aliyepewa kitabu cha Injili. Nabii Daudi aliyepewa kitabu cha Zabur. Nabii Muhammad aliyepewa kitabu cha Furqan. Tumesema Uislamu ni dini ya mitume wote, manabii wote. Tayari tumetaja manabii, mitume waliopewa vitabu. Wapo pia manabii waliokuwa hawakupewa vitabu. Mfano Yahya, baba yake Zakaria, baba yake Yahaya. Nabii Yunus ajulikanaye kwa jina la Noa, na manabii wengineo. Hivyo manabii wote hawa wametumwa kwa ajili ya walimwengu wote, wazungu, Waarabu, Waafrika, Wahindi, ngozi zote, rangi zote za ngozi ziliyoko duniani, mitume hawa wametumwa kwa ajili yao. Hivyo Uislamu ni dini ya kila mwanadamu, wala siyo dini ya watu maalum, wenye ngozi maalum, wenye kukaa eneo maalum, bali ni dini ya walimwengu sote waliopewa mitume. Dini ina daraja tatu kuu. Daraja la kwanza ni Uislamu.
Kuwa tayari kumridhisha Mungu ili upate salama.